Kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limemudu kulichelewesha jeshi la ulinzi la Israel IDF kufikia malengo yake makuu mawili baada ya kuzuka kwa vita katika eneo la Gaza. Jeshi hilo linaloaminika kuwa na mbinu bora zaidi za kiintelijensia, silaha bora na za kisasa, vifaa vya teknolojia ya hali ya juu pamoja na askari wenye mafunzo ya hali ya juu, hadi sasa limeshindwa kulisambaratisha kundi la wanamgambo wa Hamas pamoja na kuwakomboa mateka wanaoshikiliwa na kundi hilo. Wanamgambo wa Hamas walivamia Israel Oktoba 7, 2023 na kusababisha vifo vya watu 1200 na kuwateka wengine wapatao 250. Kutokana na tukio hilo, jeshi la Israel lilijibu kwa mashambulizi makali ambayo yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 33,000. Katika uwanja wa mapigano, Israel ina malengo makuu mawili. Mosi ni kulisambaratisha kabisa kundi hilo la Hamas, na pili ni kuwarejesha nyumbani watu waliotekwa wakiwa hai au miili yao endapo wameuawa na wanamgambo hao. Hata hivyo, ni zaidi ya miezi 6 sasa jeshi la Israel limeshindwa kutimiza malengo hayo kwa kuwa kundi la Hamas bado linawashikilia mateka wapatao 130 na linaendelea na harakati zake licha ya mifumo yake kuathiriwa vibaya na mashambulizi ya Israel. Licha ya mashambulizi makali katika maeneo yote yanayodhaniwa kutumiwa na Hamas katika eneo hilo la Gaza, bado Israeli haijafanikiwa kuwanasa viongozi wakuu wa kundi hilo kuanzia kwa Yahya Sinwar, licha ya kumuua Marwan Issa aliyekuwa mtendaji wa ngazi ya juu wa kundi hilo. Kundi la Hamas limefanikiwa kulichelewesha jeshi hilo la Israel kufikia malengo yake kwa sababu kadhaa. Mosi, katika uwanja wa vita Hamas watumia raia kama ngao yao. Pili, wanatumia miundombinu ya kiraia kufanya harakati zao kama vile hospitali na makazi ya watu. Tatu, wanatumia mahandaki ya chini ya ardhi kujificha, kutengenezea na kuhifadhi silaha na pia kuhama eneo moja kwenda jingine, na yakiwa yameunganishwa na makazi ya watu au huduma za kijamii kama vile hospitali ya Al-Shifa. Nne, hawavai sare au uniform, hivyo ni vigumu kuwatambua. Na tano, Hamasi ilijiandaa vizuri kwa mafunzo na teknolojia ya kisasa kabla ya kufanya shambulio la Oktoba 7, 2023. Hata hivyo, jeshi la Israel limefanikiwa kuharibu miundombinu, vifaa na silaha za kijeshi, mifumo ya teknolojia na kuwaua mamia wanamgambo wa kundi hilo la Hamas. Hamas inawatumia mateka wa Israel kama sharti la kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa kwenye magereza ya Israel. Na mwezi Novemba 2023, kupitia mazungumzo yanayoratibiwa na Marekani, Qatar na Misri, pande hizo mbili zilibadilishana wafungwa kwa mateka, ambapo Israel iliwaachilia huru wa Palestina watatu na Hamas iliwaachilia mateka zaidi ya 100. Katika kuhakikisha jeshi la Israel linafikia malengo yake baada ya kuivuruga miji ya kaskazini mwa Gaza, sasa waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu ametangaza kuuvamia mji wa Rafah uliopo kusini mwa Gaza. Hata hivyo, Marekani imeionya Israel kutouvamia mji huo ambao una wakazi wengi kwa hofu ya kusababisha maafa ya raia. Mimi ni Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika, usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.